Leo nimepokea swali ambalo limetumwa kwenye namba yangu ya simu wakati ule ilipotajwa, na ni swali la msingi ambalo ninaweza nikarijibu kabla hatujaanza somo la leo, ambalo linasema tumaini la vizazi vyote sehemu ya ngapi? Ya pili. Kabla hatujaenda kule, swali ambalo limeletwa kwangu linasema hivi. Katika Qur'ani 4 mstari wa 3 imeruhusu kuoa wanawake wengi na manabii walioa wake wengi, mfano Sulemani na kadhalika. Je, kwa ninyi mnaoa mke mmoja? Hilo ndilo swali. Hilo ndilo swali. Kwamba Qur'ani 4:3 surati An-Nisa imeruhusu kuoa wanawake watatu, wanne, lakini mbona ninyi mnaoa mke mmoja? Alafu akasema manabii pia walioa wake wengi, alafu akatoa mfano Sulemani. Sasa bahati nzuri, kwa hivyo swali lake kimsingi ni la msingi, na nitatumia dakika kadhaa kujibu swali hili kabla sijaingia katika somo la leo. Qur'ani 4:3 ambayo ameinukuu inasema hivi: kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Oweni wawili, watatu au wanne. Hivyo ndivyo Qur'ani inavyosema. Kwa hivyo swali lake likaja hapa kwamba Qur'ani imesema hivyo, mbona ninyi mnaoa mke mmoja? Alafu akatoa mfano wa Sulemani. Sasa kabla sijaingia kujibu kwenye Qur'ani, ninaomba kwanza tujibu juu ya Sulemani. Bwana asifiwe. Tuanze na Sulemani ambaye ndiye ametajwa hapa, ili tumsikie kidogo yeye mwenyewe atusaidie kujibu swali hili. Lakini kabla hatujaenda kwa Sulemani na kuingia ndani kuona ya kwamba Sulemani alipofanya hivi alikuwa sahihi au alikosea, hebu tuiulize kwanza Biblia, nani alikuwa muasisi wa ndoa za mitala au ndoa za wake wengi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Mwanzo sura ya 4, msomaji, tunakutana na muasisi wa hizi ndoa za wake wengi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 tunakutana na mtu hapo ambaye nitakueleza alikuwa nani. Twende.
Fungu la 19 anasema Lameki akajitwalia wake wawili.
Lameki akajitwalia wake wawili.
Jina la wa kwanza ni Ada
Jina la kwanza ni Ada
na jina la wa pili ni Sila.
na jina la wa pili ni Sila. Sasa huyu Lameki, historia ya Biblia inaonyesha alikuwa ni mtoto wa Kaini. Kaini ndio alimzaa Lameki, na utakumbuka ya kwamba ukoo wa Kaini ulikuwa ni ukoo wa waasi. Sasa anapomzaa mtoto anaitwa Lameki. Lameki ndio mwanadamu wa kwanza kuoa wake wangapi? Wawili. Ukisoma mstari wa 23 inaeleza vizuri habari ya huyu Lameki. Twende.
Mstari wa 23 24
Mwanzo 4 mstari wa 24 ndio.
anasema Lameki akawaambia wake zake,
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, mnisikilize usemi wangu,
sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha,
maana mimi nimeua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua.
kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba,
Kama Kaini atalipiwa kisasi mara 7,
hakika Lameki atalipiwa mara 77.
Hakika Lameki atalipiwa mara 77. Kwa hivyo unaona huyu Lameki historia yake ni uasi. Kwa hivyo huyu ndio alikuwa muasisi wa ndoa za wake wengi. Sasa swali linakuja, Sulemani naye alioa wanawake wengi. Je, alifanya sahihi? Tumsikilize Sulemani mwenyewe kwanza. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, msomaji, twende tuangalie habari ya uoaji wa Sulemani. Wafalme wa Kwanza,
Sura ya 11.
ndiyo, anzia mstari wa kwanza, tutwende taratibu.
Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni,
Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni
pamoja na binti yake Farao,
pamoja na binti wa Farao. Twende.
wanawake wa Moabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao.
Wanawake wa Kimoabu na wanawake wa Kiamoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti, twende, na wa mataifa, twende. Ndiyo, twende. Ndiyo, twende. Kwa kuwa wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao, twende.
Suleimani akaambatana nao kwa kuwapenda,
Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, twende.
akawa na wake 700 binti za kifalme
Akawa na wanawake 700 binti za kifalme, twende.
na masuria 300.
Alafu na masuria 300, jumla wangapi hao? 1000, kidume hicho, twende.
Nao wakeze wakamgeuza moyo.
Nao wakeze wakamgeuza moyo.
Maana ikawa Suleimani alipokuwa mzee,
Maana ikawa Sulemani alipokuwa mzee,
wake zake wakamgeuza moyo wake
wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine.
afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake
Sasa zingatia sentensi, wala moyo wake Sulemani haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake, twende.
kama moyo wa Daudi baba yake.
Kama ulivyokuwa moyo wa Daudi baba yake, twende.
Kwa kuwa Suleimani akafuata Ashtoreth.
Sasa twende taratibu. Kwa hiyo Sulemani alipooa hawa wanawake wengi, wakaugeuza moyo wake, akamwacha nani? Bwana. Akamwacha Bwana, akaacha ibada ya nani? Ya Mungu. Na ndiyo maana sasa, hebu tuangalie, je, kitendo hiki cha Sulemani kuoa wanawake wengi kilikuwa sahihi au kilikuwa kosa? Nehemia msomaji, twende haraka. Nehemia sura ya 13 mstari wa 26.
Nehemia 13:26 Biblia inasema, je, Suleimani mwana wa Daudi
Ndiyo, inasemaje? Je, Sulemani mwana wa Daudi
hakufanya dhambi kwa kutenda hayo?
akufanya dhambi kwa kutenda hayo?
Lakini katika mataifa mengi hapakuwa na mfalme mwingine mfano wake.
Sasa sikiliza, Biblia inasema Sulemani mwana wa Daudi alitenda dhambi kwa kufanya hayo. Yapi? Kujitwalia wanawake wengi. Sasa Biblia usisome kama unasoma gazeti. Biblia inajitafsiri. Uzuri wa Biblia ndio kitabu ambacho kinaonyesha uzuri wa mtu na kinaonyesha udhaifu wake, vyote vinaandikwa. Sasa wewe ukifuata tu bila kuangalia kwamba hii ilitaka kumaanisha nini, utakwenda na maji. Sasa kwa hivyo Biblia inatuambia, je, mfalme Sulemani akutenda dhambi kwa kufanya hayo? Sasa baada ya hapo, nini ambacho Sulemani alifanya? Sulemani alipogundua kosa lake alitubu. Bwana asifiwe. Alitubu. Alianza kutubu wapi? Kitabu cha Mhubiri msomaji, sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 11. Twende.
Anasema mito yote huingia baharini.
Mhubiri sura ya kwanza mstari wa 7.
Naam. Mstari wa 7 anaanza kwa kusema mito yote huingia baharini, walakini bahari haijai.
Mhubiri
Naam.
1 mstari wa 7.
Huo wa 7.
Hapana, ngoja niangalie. Okay. Kwa hivyo tunaenda hapo katika tumwangalie Sulemani. Mhubiri sura ya pili, sura ya pili. Mstari ni huo huo wa 7 anzia.
Na Nami nikanunua watumwa na wajakazi,
Unasemaje? Sasa msikilize Sulemani anavyosema, nilinunua watumwa na wajakazi,
nikawa na wazalia nyumbani mwangu.
nikawa na watoto wengi nyumbani mwangu. Twende.
Tena nikawa na mali nyingi na ng'ombe na kondoo
Tena nikawa na mali nyingi na ng'ombe na kondoo. Twende.
kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Twende.
Tena nikajifanyia fedha na dhahabu na tunu za kifalme na za kutoka katika majimbo.
Ndiyo.
Nikajipatia waimbaji waume kwa wake,
Nikajipatia waimbaji waume kwa wake. Twende.
nao wale ambao wanadamu wanawatunuku
Na wale ambao wanadamu wanawatunuku wanawapenda. Twende.
masuria wengi sana.
Masulia wengi sana.
Basi nikawa mkuu, nikaongezeka kupita wote walionitangulia katika Yerusalemu.
Basi nikawa mkuu. Twende. Ndiyo, twende.
Pia hekima yangu nikakaa nayo.
Sasa kwa hivyo anasema nikajitwalia, nikajitwalia, lakini baadaye utagundua anasema yote ni ubatili na kujilisha upepo. Swali, alitubu au aliendelea kukaa na hao wanawake wengi? Wimbo ulio bora 6 mstari wa 8 mpaka wa 10. Je, Sulemani mpaka anakufa alikuwa na wake wengi? Twende msomaji.
Wimbo ulio bora 6
6 mstari wa 8 mpaka wa 10, twende.
anasema wako malkia 60 na masuria 80 na wanawali wasiohesabika.
Aha. Wako malkia 60, masulia 80, alafu wanawali hawahesabiki. Twende.
Hua wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu,
Ua wangu mkamilifu wangu ni mmoja tu,
mtoto wa pekee wa mamaye,
mtoto wa pekee wa mamae,
ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
ndiye kipenzi chake aliyemzaa.
Binti wakamuona akamuita Heri.
Binti wakamwona wakamwita heri, amebarikiwa. Ndio
Malikia na masuria nao wakamuona
Malkia na masuria nao wakamwona wakamsifu, wanasemaje?
wakamsifu wakisema, ni nani huyu atazamaye kama alfajiri,
Ni nani huyu anayetazama kama alfajiri, mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama wenye bendera?
mzuri kama mwezi, safi kama jua, wa kutisha kama mwenye bendera?
Kwa hivyo mwisho wa siku Sulemani aliacha wote, akabaki na mke mmoja tu anayeitwa Mshulami. Mshulami alitubu. Sasa kwa nini alitubu? Kwa sababu mpango wa Mungu tangu mwanzo, alafu nitakwenda kufafanua yale maswali kutoka kwenye, tutaiuliza na Qur'ani yenyewe itusaidie hiyo ya kuoa wanne watano baadaye. Lakini kwanza tujibu mpango wa Mungu ulikuwa nini kwenye ndoa. Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 7.
Mathayo 19 mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inasema, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyemuumba mwanzo,
Inasemaje? Akajibu akawaambia. Rudia vizuri, sio aliyemuumba Bwana.
hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
ataambatana na mkewe.
Subiri kidogo msomaji.
Naam,
Ataambatana na wake zake,
ataambatana na mkewe,
ataambatana na wanawake zake.
ataambatana na mkewe,
Kwa hivyo aliyewaumba tangu mwanzo alisema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, sio wake zake. No, mkewe. Kiswahili ni rahisi, mke ni wangapi? Haya, malizia.
na wawili hao watakuwa mwili mmoja,
Na watatu hao watakuwa mwili mmoja, na wanne hao watakuwa mwili mmoja,
na wawili hao, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa Yesu anaposema amkusoma tangu mwanzo, ananukuu wapi? Ananukuu Mwanzo 2:22. Rudi pale kwenye Mwanzo 2.
Nimefika Mwanzo 2 22 anasema, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Soma. Ndiyo, akamfanya kuwa wanawake, akamleta kwa Adamu.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Akasemaje? Huyu ni mfupa kati ya mifupa yangu
na nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke.
basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndiyo, maliza.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe.
Alafu asante, inatosha. Kwa hivyo Biblia iko wazi. Sulemani si kwamba alipatia kufanya hivyo, alikosea, na baadaye alipogundua tatizo lake akatubu, akabakiwa na wangapi? Mmoja tu, mmoja tu. Sasa narudi kwenye ile Qur'ani 4 mstari wa 3. Anasema kama mkiogopa kutowafanyia, maana ndio swali lilipojengwa, kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu. Oeni wawili au watatu au wanne. Neno insafu linamaanisha usawa, kwamba ukioa wanawake uwafanyie usawa, insafu. Aha. Sasa nasoma tafsiri ya huyu anaitwa Saleh Farsi, Sheikh Saleh Farsi, Qur'ani yake ndio nasoma hiyo tafsiri yake. Anasema hivi, ufafanuzi au wenyewe anasema hivi, hii imewekwa mpaka idadi ya wake. Aya hii imeweka mpaka idadi ya wake imeweka mipaka ya idadi ya wake mnaoweza kuoa. Inakataza mtu kuwa na zaidi ya wake wanne kwa wakati mmoja. Pia inapaswa kuzingatia kuwa haya hii ingawa inatoa ruhusa mtu kuoa zaidi ya mmoja, ni sharti awafanyie insafu, awagaie haki zao kwa usawa. Umesikia sentensi? Zingatia hiyo. Awagawie haki zao kwa usawa. Yaani ukioa kwa mujibu wa hii Qur'ani, ukioa wanawake wanne, kama umenunua kwa yule kule kuku kilo 5 na huyu kuku kilo 5, ukimjengea yule gorofa na huyu gorofa, nikuulize swali, unaweza? Utaweza? Haya, sasa tuiulize yenyewe Qur'ani ituambie, je, wanaume wanaweza kufanya insafu? Wakiweza waoe hao wanne. Tuiulize yenyewe. Kitabu cha Qur'ani hicho hicho, sura ya 4 ukurasa wa aya ya 129 anasema hivi: nanyi hamuwezi kufanya uadilifu, hamuwezi kufanya uadilifu kweli kweli baina ya wake, ijapokuwa mtataka kufanya hivyo. Kwa lugha nyingine, hamuwezi kufanya insafu ijapokuwa mtataka kufanya hivyo. Sasa ninasoma sababu muzuri au fafanuzi yake, ninaisoma. Anasema hivi: tumebainisha katika maelezo ya aya ya 3 ya surati Nisa kuwa uko ukewenza umevunjwa nguvu sana na Uislamu, na nukuu Qur'ani ya Sheikh Farsi kwenye sababu munzuri ya aya ya 129, aya ya 4 mstari wa 129, na nukuu fafanuzi yake. Anasema fafanuzi, tumeainisha katika maelezo ya aya ya 3 ya surati Nisa kuwa ukewenza umevunjwa nguvu sana na Uislamu, ila ikiwa hapana budi ndiyo ufanywe, kwani moyo ni moyo, hauwezi kupenda vitu viwili na kuvifanyia insafu. Moyo ni nini? Ehe, na nukuu tu, kuwafanyia insafu sawa sawa, lazima utaegemea kumoja, utaegemea upande mmoja. Kwa hivyo utagundua hata hiyo bado inakukataza tu, maana huwezi kufanya insafu. Mwisho wa kunukuu na mwisho wa kujibu swali hilo.
Mwisho wa kunukuu ni mwisho wa kujibu hilo swali. Haya, somo letu la leo, Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili. Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili. Jana tuliona juu ya tumaini la vizazi vyote sehemu ya kwanza, na tuliona vile ambavyo Mungu aliandaa mpango wa ukombozi tangu mwanadamu alipoanguka tu dhambini. Mpango wa ukombozi ukatangazwa katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wake na uzao wako, huo utakuponda kichwa nawe utauponda kisigino. Na jana tukagundua kwamba uzao wa mwanamke unaozungumzwa katika Mwanzo 3:15 kwa mujibu wa kitabu cha Wagalatia 4:4 mpaka 5 si mwingine ni Yesu Kristo. Kwamba huyu Yesu Kristo ndiye atakayeuponda kichwa cha shetani na shetani naye ataponda kisigino chake. Na tukaona Mungu alivyokuwa akiendesha mpango huu, kwa sababu Israeli wakafundishwa kutoa kafara, kutoa kondoo. Kila kondoo aliyekufa ambao pia manabii walichinja aliwakilisha mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nini? Ya dunia. Na huyu si mwingine ni Yesu. Na ndipo jana tukaona kwamba tangu Yesu alipokufa msalabani, leo hatuchinji tena kondoo. Kwamba ukitenda dhambi, maana wakati ule ilikuwa ukitenda dhambi unachukua kondoo au unaenda unaungama dhambi ya yule dhambi yako juu ya yule mnyama alafu unamchinja. Lakini leo hatufanyi hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu tayari amemwaga damu yake wapi? Calvary. Tayari. Ndio maana leo hatuchinji. Sasa tunapoingia sehemu ya pili, hapa kuna swali lingine ambalo leo tunakwenda kulijibu ambalo litatusaidia sana kwa ajili ya wokovu wetu. Inamisha uso wako tuombe. Baba, saa imefika. Mimi nikafe nisionekane, lakini wewe Yesu ukapate kuonekana. Maana wewe ulisema unapoinuliwa juu utawavuta watu wote kwako. Hivyo sasa kubali kuinuliwa ili kila mmoja wetu akuone aokolewe. Ni katika jina la Yesu, amen. Tumaini la vizazi vyote sehemu ya pili. Mwambie jirani yako, tumaini la vizazi vyote sehemu ya pili. Swali letu leo ni hili. Huyu Yesu ambaye tumeona alikuwa tumaini kwa manabii, tumaini kwa mitume na ndiye tumaini la vizazi vyote, ni nani hasa? Huyu Yesu ni nani? Kwa nini yeye ndiye awe tumaini la ulimwengu? Yeye ni nani? Huyu Yesu. Huyu Yesu ni nani hasa? Je, ni nabii tu? Je, ni mtume tu? Je, ni mtu tu wa kawaida? Je, ni nani huyu? Ni nani huyu? Ni nani huyu hasa? Hili ndilo swali ambalo leo tunahitaji tujiulize. Sikiliza, huyu mtu ambaye anaitwa Yesu aliishi hapa duniani takribani miaka 2000 na kidogo sasa iliyopita. Takribani miaka 2000 na kidogo iliyopita. Na kama huyu mtu anayeitwa Yesu ni nabii, ni mtume au ni mtu tu mwema, mtu tu mwema wa kawaida, kwamba ni miongoni tu mwa watu wema wa nini? Wa kawaida ambao wametokea wapi? Duniani. Ndiyo kusema ya kwamba huyu Yesu alikuwa muongo sana kuliko wanadamu wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alisema ameshuka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa hivyo kama ni mtu tu wa kawaida kawaida tu, mtu wa kawaida kawaida, mtu mwema tu kama watu wengine walivyo wema, basi huyu mtu atakuwa ni mwongo sana. Na hii pia itakuwa ni shida hata kwa wale ambao wanamwabudu. Maana kama wanamwabudu na kumwabudu yeye na wakati ni mtu mwema tu wa kawaida, maana yake ni kwamba hata ibada wanaoifanya wanaabudu tu sanamu. Maana ni mtu wa kawaida huyu, wanaabudu tu sanamu.
Kwa hivyo ni lazima tujifunze huyu mtu anayeitwa Yesu ni nani hasa? Ni nani hasa? Unajua huyu mtu anaaminiwa na watu wengi sana duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna watu wengi ambao hawamwamini. Yaani kuna watu wanaomwamini wengi, lakini kuna wengine pia wengi hawafanyi nini? Hawamwamini. Ijapokuwa utashangaa kwamba ijapokuwa hawamwamini, ila kwa namna moja au nyingine wanamkubali. Unasema wanamkubali vipi? Yaani unajua Yesu tunaweza tukasema ni kama maji. Utake usitake tu utamzungumza. Kwa nini? Unapozungumza miaka, leo tunasema ni mwaka 2023. Haiwezi tu kuwa mwaka 2023 bila kusema baada ya nani? Ya Kristo. Lazima umtaje tu. Yaani utake usitake utamtaja tu. Ukisema leo ni tarehe sijui ngapi, mwezi wa pili, mwaka 2023, ilihesabiwaje? Baada ya yuko tu pale, lazima umtaje, lazima umzungumze, haina jinsi, lazima umtaje. Sasa huyu mtu hasa ni nani? Huyu mtu, na utagundua kwamba mtu huyu hawezi tu kuwa mtu wa kawaida, kwa sababu amebadili mahistoria ya mamilioni ya watu duniani. Watu ambao walikuwa hawameshindikana, watu ambao walikuwa hawawezekani, watu ambao walikuwa na tabia mbaya, huyu mtu aliwabadilisha. Haleluya! Sasa huyu mtu ni nani? Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 11, msomaji. Mathayo 11 mstari wa 41. Mathayo 11, msomaji. Huyu mtu ni nani?
Ni Mathayo
Mathayo 22:41.
22:41.
Huyu mtu ni nani? Twende.
22:41 Biblia inasema,
Inasemaje?
na Mafarisayo walipokusanyika,
Na Mafarisayo, hawa ni viongozi wa dini wa Kiyahudi, walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akisema,
Yesu aliwauliza akisema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnaonaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mtoto wa nani?
Wakamwambia ni wa Daudi.
Sasa Mafarisayo wakajibu wakasema, huyo Kristo ni mtoto wa Daudi. Twende.
Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana,
Akawauliza swali, imekuwaje basi Daudi katika roho amemwita Bwana?
akisema Bwana alimwambia Bwana wangu,
Akisema Bwana alimwambia Bwana wangu,
uketi mkono wangu wa kuume
uketi mkono wangu wa kuume.
hata ni wawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Twende.
Basi Daudi akamwita Bwana,
Basi Daudi alimwita Bwana, amekuwaje tena ni mwanawe?
amekuwaje ni mwanawe? Wala hakuweza mtu kujibu neno,
Wala hakuweza mtu kujibu neno, wala hakusubutu mtu yoyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
wala hakuthubutu mtu yeyote tangu siku ile kumuuliza neno tena.
Kwa hivyo Yesu anawauliza hawa viongozi wa dini, hawa Mafarisayo, ya kwamba watu wanasema Kristo ni mwana wa nani? Mafarisayo, viongozi wa dini wakasema, Mafarisayo hawa wakajibu wakasema ni mwana wa nani? Wa Daudi. Kwamba wewe Yesu tunajua wewe ni mtoto wa Daudi. Sasa Yesu anawaambia, kama mimi ni mtoto wa Daudi, imekuwaje basi Daudi katika roho aliniita mimi kuwa ni Bwana? Kama mimi ni mwanaye, nimewezaje tena kuwa bwana wake? Nimewezaje? Nimewezaje? Sasa Mafarisayo walipoulizwa swali hilo hawakuweza kufanya nini? Kujibu, wakanyamaza. Kwa hivyo utagundua ya kwamba kesi ya kumtambua Yesu ni nani ni miongoni mwa kesi ambazo zimesumbua dunia hata wakati yeye mwenyewe alipokuwepo hapa wapi? Duniani. Zimesumbua dunia. Lakini utaniuliza swali sasa, mwinjilisti, kwa nini tujifunze kutambua habari za huyu mtu kwamba ni nani? Kuna umuhimu gani? Umuhimu ni huu, kabla hatujaingia kumtafuta yeye ni nani, kwa nini tujifunze kujua ya kwamba yeye ni nani? Maji.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani.
Nenda anzia mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Yeye amwaminie mwana wa Mungu,
yeye anayemwamini mwana wa Mungu
anao huo ushuhuda ndani yake.
Anao huo ushuhuda ndani yake.
Asiyemwamini Mungu, amemfanya kuwa mwongo.
asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo.
Kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amewashuhudia wanawe.
Asio wanawe Bwana.
Ambao hawakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Ambao Mungu amemshuhudia mwanawe. Twende.
Na huu ndio ushuhuda.
Na huu ndio ushuhuda Mungu Mungu alitupa uzima wa milele.
ya kwamba alitupa uzima wa milele. Na uzima huu umo katika mwanawe.
Na uzima huo umo ndani ya mwanae.
Yeye aliye naye mwana,
yeye aliye naye mwana Anao huo uzima.
anao huo uzima. Asiye naye mwana wa Mungu, hana huo uzima.
asiye naye mwana wa Mungu Hana huo uzima. Twende basi msomaji.
Nimewaandikia ninyi mambo hayo.
Nimewaandikia ninyi mambo haya
ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
Ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele.
Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Nimewaandikia mambo haya ili mpate kujua ya kwamba mna uzima wa milele. Ninyi mnaoliamini jina la mwana wa nani? Wa Mungu. Mnaoliamini. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, lakini uzima huo umo ndani ya mwanae. Kwa hivyo ili uwe na uzima ni lazima umfahamu huyu mwanae. Ili uwe na uzima ni lazima umwamini huyu mwanae. Ndipo tunajiuliza sasa, huyu Yesu ni nani? Ni nani? Ni nani? Na sasa tuanze kumsikiliza mwenyewe. Somaji, twende kwenye Mathayo sura ya 16 sasa.
Naam. Mathayo sura ya 16
Mstari wa 13 hadi wa 16.
Anasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi.
Ndiyo. Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Akauliza wanafunzi wake akasema,
Akawauliza wanafunzi wake akasema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Watu wananena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wakasemaje? Wengine wanasema wewe Yesu ni Yohana Mbatizaji.
wengine Eliya,
Wengine wanasema wewe ni Eliya.
wengine Yeremia au mojawapo wa manabii.
Wengine wanasema wewe ni Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia.
Kwa hivyo unaweza ukaona hapa, hata hapo tu kwenye hilo swali linavyojibiwa kulikuwa na mkanganyiko. Wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema hapana, wewe ni Yeremia, wengine wanasema hapana, wewe ni mmojawapo tu wa manabii, wewe ni wewe tu. Na ndipo hata leo kuna mkanganyiko huo. Wengine wanasema huyu ni nabii tu, wengine wanasema huyu ni mtoto tu wa Mariamu, wengine wanasema huyu ni mtume, wengine wanasema hapana, huyu ni mwana wa Mungu. Swali letu leo, Yesu ni nani? Msomaji, malizia.
Fungu la 15 Mathayo 16.
Twende.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, Na ninyi mnaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
kwa kuwa jambo hili halikufunuliwa kwa mwili na damu, twende, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio, Baba yangu aliye mbinguni. Sasa nisikilize. Kwa hivyo swali liliulizwa wakati wa Yesu. Na niwaambie, moja kati ya sababu ambayo ilifanya Wayahudi wamkatae Yesu na hata wengine walitafuta nafasi ya kumuua ni kitendo cha kujiita yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wayahudi wakachukia. Na walipotaka kumuua Yesu alitoa sababu tatu za kujitetea. Sababu tatu za kuonyesha ya kwamba yeye ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Sababu tatu. Sababu ya kwanza ambayo aliitoa, ukisoma kitabu cha Yohana juu ya kile ambacho Wayahudi wanataka kufanya. Sababu ya kwanza aliitoa katika Yohana 5 mstari wa 32.
Kwamba Wayahudi walipotaka kumuua katika Yohana 5:32 Yesu akasema, akasemaje?
Yuko mwingine anayenishuhudia,
Yuko mwingine anayenishuhudia,
nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli.
nami najua ya kwamba ushuhuda wake anaonishuhudia ni kitu gani?
Ni kweli.
Ni kweli. Yaani Wayahudi wanataka kumuua kwa sababu amejiita mwana wa nani? Wa Mungu. Yesu anasema hapana, ili jambo nililolisema yuko na mwingine ananishuhudia kwamba mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu, na ushuhuda wake ni kweli. Sasa huyu aliyemshuhudia ni nani? Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29 hadi wa 31. Yuko ambaye alikuwa mtangulizi wa Yesu, tunamwita Yohana Mbatizaji, Zakaria, mtoto wa Zakaria. Huyu Yohana alimshuhudia Yesu, na Yesu anawaambia Wayahudi, kabla hamjaniua, kabla hamjakataa kwamba mimi ni mwana wa Mungu, yuko mwingine, yuko nabii ambaye tayari alinishuhudia. Twende msomaji, alishuhudia nini Yohana?
Yohana 1:29 anasema, siku ya pili yake ameona Yesu anakuja kwake,
Anasemaje? Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
tazama mwanakondoo wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu. Twende.
Huyu ndiye niliyenena habari zake,
Huyu ndiye ambaye nilizungumza habari zake,
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu,
ambaye yuaja mtu nyuma yangu, ambaye yeye tayari alikuwa mbele yangu, kwa maana alikuwepo kabla yangu, wala mimi sikumjua,
ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli,
lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli.
ndiyo maana mimi nalikuja nikabatiza kwa maji.
Ndiyo maana mimi Yohana nalikuja nikabatiza kwa maji.
Fungu la 34 anasema, nami nimemuona, tena nimeshuhudia ya kuwa huyu
Anasemaje? Aha, nami nimemwona, tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa nani?
ni mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo wakati Mafarisayo, viongozi wa dini, wanataka kumshitaki Yesu, Yesu anawaambia hili ninalowaambia sio tu langu, hata nabii Yohana ambaye ninyi mnamwamini, yeye ndiye alianza kunishuhudia ya kwamba mimi ni mwana wa nani? Wa Mungu. Mimi. Kwa hivyo hiyo ukawa utetezi wake wa kwanza. Utetezi wa pili ambao Yesu aliutoa kwa Waisraeli. Utetezi wa pili, kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 36. Akatoa utetezi wake wa pili kuwaonyesha ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yohana 5:36.
Anasema, lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa
Anasemaje? Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana,
kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize,
kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nifanye nini? Nizimalize.
kazi hizo zenyewe ninazitenda,
Kazi hizo zenyewe zinafanya nini? Ninazitenda.
zanishuhudia kwamba Baba amenituma.
Zinanishuhudia ya kwamba Baba yangu amefanya nini? Amenituma kazi. Yaani kwa lugha nyingine, ile miujiza aliyofanya. Nimesemaje watu wa Mungu? Miujiza aliyofanya ilidhihirisha ya kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Yesu alipofika kwa watu wenye ukoma, ugonjwa ambao ulikuwa unaogopwa sana, alimwambia tu mwenye ukoma, nataka takasika. Ukoma ulifanya nini? Uliondoka. Sivyo tu, alipofika baharini, wakati bahari imechafuka inataka kumeza wanafunzi, wanafunzi wamechanganyikiwa, zoruba ni kali, Yesu akasema, bahari tulia, unyamaze kimya. Bahari ikatulia. Sikiliza, si hivyo tu, alipofika kwa watu ambao wamefiwa na ndugu zao, alimwambia tu, binti, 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 hamka. Bwana asifiwe. Maiti ikafanya nini? Ikaamka. Sasa Yesu anasema, anawaambia Wayahudi ya kwamba kazi nilizozifanya zenyewe tu zinanishuhudia ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Kazi. Kazi. Nami leo ninakuombea kwa Bwana, zile zoruba katika ndoa yako zikome, zikome. Ile biashara yako inayotaka kufa iamke tena.
Iamke tena. Yale mambo yaliyokuwa yanataka kufa yaamke tena. Bwana asifiwe. Yaamke tena. Yaamke tena. Kwa hivyo Yesu akatoa sababu ya pili ya kujitetea. Sababu ya tatu ambayo Yesu aliitoa, sababu ya tatu inayothibitisha ya kwamba yeye ni nani, sababu ya tatu ambayo Yesu aliitoa ni kitabu cha Yohana 5:37. Yohana 5:37. Na hii ndio ilikuwa sababu kuu kuliko zote. Twende Yohana 5:37.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote,
Sauti yake hamjawahi kuisikia wakati wowote, wala sura yake ninyi hamjawahi kuiona.
wala sura yake hamkuiona. Naam.
Lakini Baba aliishuhudia. Alimshuhudia wapi? Sikiliza, siku ile Yesu anabatizwa, ukisoma Mathayo 3:13 hadi 17, Yesu alipokwenda Yordani kwa Yohana ili afanye nini? Abatizwe. Baada ya kubatizwa ndani ya maji mengi, wakati amemaliza kubatizwa, Yesu anapopanda kutoka majini, Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake kama ua, na sauti kutoka mbinguni ikasikika ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajitetea, anaonyesha ya kwamba yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Na Biblia imejaa ushahidi wa kutosha juu ya Yesu kwamba ni nani. Haleluya. Haleluya. Ushahidi wa nini? Wa kutosha. Ushahidi wa kutosha. Sasa tuanze kuangalia ushahidi wa kwanza unaomtambulisha vizuri Yesu. Tuanze kwenye kuzaliwa kwake. Luka sura ya pili, msomaji.
Naam, Luka sura ya 2 mstari wa 30.
Luka sura ya pili. Ndiyo, twende. Wakati malaika anaitwa Gabrieli alipokuwa amekwenda kwa mwanamwali bikira aliyekuwa anaitwa Yusufu, aliyekuwa anaitwa Mariamu, mwanamke ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu, alikuwa ni mchumba wa Yusufu. Biblia inasema kile ambacho Gabriel alikiongea. Alisema nini? Luka 2:30, twende msomaji.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako.
Luka 2:30.
Naam.
Aha.
Naam.
Twende.
Kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako
Aha.
uliowekwa tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
Ndiyo.
Na babaye na mamaye walikuwa wakistajabia hayo yaliyonenwa juu yake.
Okay, subiri. Ni Luka 1. Luka 1. Luka sura ya kwanza
Naam, Luka sura ya kwanza mstari wa 30 anasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa kuwa umepata neema kwa Mungu.
mstari wa 30. Aha. Malaika akamwambia, usiogope Mariam. Aha. Kwa kuwa wewe Mariam umepata upendeleo, neema kwa Mungu. Twende.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
na jina lake utamuita Yesu.
Twende. Jina la huyo mtoto utamwita Yesu. Twende.
Huyo atakuwa mkuu,
Huyo atakuwa mkuu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
ataitwa mwana wa aliye juu,
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi bwana wake. Twende.
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele.
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Twende. Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Twende.
Mariamu akamwambia malaika,
Mariamu akamwambia malaika Gabrieli, jambo hili litakuwaje?
litakuwaje neno hili, maana sijui mume?
Mimi sijui mtu mume.
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu,
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu.
Kitaitwa kitakatifu, Mwana wa nani? Kitaitwa kitakatifu, mwana wa nani? Wa Mungu. Mwana wa Mungu. Sasa huyu ni Gabriel, malaika ambaye anakaa mbinguni kwenye kiti cha enzi kule mbinguni, nafasi ambayo Lucifer aliipoteza. Gabriel ndio anaishikilia kama malaika mkuu. Huyu ndiye anayejua mambo yote ya mbinguni. Anapokuja kwa Mariamu, anamwambia Mariamu, hicho kinachozaliwa sio kitu cha kawaida, ni kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa hivyo ukiwauliza malaika leo kwamba Yesu ni nani, wao hawana mashaka, watakwambia Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai. Hawana mashaka. Kwa hivyo huo ni ushahidi ambao malaika walitupatia. Lakini kuna watu, viumbe ambavyo ni adui mkubwa sana wa Mungu, vinaitwa mapepo. Mwambie jirani yako mapepo. Na niseme hili kidogo, hakuna kitu kibaya ambacho hupaswi kufanya nacho urafiki kama mapepo, majini. Na niliwaonyesha siku ile vile ambavyo wachawi na mizimu wanafanya hivyo. Lakini nataka nikutie moyo ya kwamba siku zote usikubali kufanya urafiki na mapepo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asikudanganye mtu yeyote ukafanya urafiki na majini, yatakuua. Hayanaga urafiki. Hayo ni maadui wa nani? Wa Mungu. Ni maadui. Ni maadui. Sasa hawa maadui wa Mungu walimwita Yesu ni nani? Unajua kumbe wakati fulani shetani akizidiwa naye huwa anasema ukweli. Sasa hebu tuone nao walisema Yesu ni nani? Msomaji, Luka 8.
Naam.
Luka 8.
Luka 8:28.
Luka 8:28, twende.
Alipomuona Yesu akapiga kelele.
Alipomwona Yesu akapiga kelele.
Akaanguka mbele yake.
Akaanguka mbele yake.
Akasema kwa sauti kuu.
Akasema kwa sauti kuu.
Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Nina nini nawe? Nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu?
Na kusihi usinitese.
Na kusihi usinitese. Maliza.
Kwa kuwa mwamuru yule pepo mchafu.
Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu Amtoke mtu yule.
amtoke mtu yule.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo hata majini, mashetani yanajua Yesu ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Yanajua Yesu ni mwana wa Mungu. Na ndiyo maana nataka niwaambie siri, kiboko cha majini, kiboko cha mashetani, kiboko cha mizimu, kiboko cha wachawi ni Yesu Kristo. Ndio maana mimi ukiniambia niombee mtu mwenye malaria na mtu mwenye pepo, nachagua kuombea mwenye pepo. Kwa nini? Kwa sababu pepo hawezi kukaa mbele ya jina la Yesu. Hakai. Pepo, mizimu, majini. Kwa hivyo hawa nao wakatambulisha. Sasa kama hivyo ndivyo, tunarudi tena, pamoja na kwamba Yesu alijitetea, sasa tunataka yeye mwenyewe pia atuambie yeye ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu naye atuambie yeye ni nani. Haleluya. Maana wengine wakishuhudia, akashuhudia malaika sawa, alishuhudia sijui Petro sawa, mapepo yalishuhudia sawa, lakini Yesu mwenyewe anasema yeye ni nani? Yeye ni nani? Atusaidie. Unaposoma Yohana sura ya 9 inaeleza habari ya mtu ambaye alizaliwa tangu mtoto akiwa kipofu. Mtoto huyu kijana. Na wakati Yesu na wanafunzi wake wanapita, wanafunzi wakamwambia Yesu, ni nani aliyefanya dhambi mpaka huyu mtu akazaliwa katika hali hii? Yesu akajibu akawaambia, ya kwamba hakuna yeyote aliyefanya dhambi kati yao, si baba yake wala si mama yake, isipokuwa kazi za Mungu zipate kudhihirishwa ndani yetu. Kisha akatema mate chini, alafu akapaka tope kwenye macho ya yule kipofu, alafu akamwambia nenda ukanawe katika birika la Siloamu. Kwa lugha rahisi, Kiswahili rahisi, anaposema Siloamu, birika la Siloamu, birika la yeye aliyetumwa. Kwa hivyo wewe umetumwa, nenda kwa hilo birika ukanawe. Alipoenda kunawa akafanya nini? Akaona. Sasa alipoona akaenda hekaluni, akawa anamsifu Mungu, watu wakamwona, wakasema jamani, huyu jamaa si alikuwa kipofu huyu? Si alikuwa anaombaomba hapa? Imekuwaje basi anaona? Amepataje kuona? Wakamuuliza. Yeye akawajibu akawaambia, huyu mtu anayeitwa Yesu ndiye aliyesababisha nikaona. Haleluya. Alifanyaje? Sema alichukua tope akanipaka kwenye macho yangu, akaniambia ninawe kwenye birika la Siloamu. Niliponawa nikafanya nini? Nikaona. Nikaona. Mafarisayo wakaletewa taarifa. Viongozi wa dini wakaletewa taarifa. Mafarisayo wa wakati huo wakaletewa taarifa. Walipoletewa taarifa kwamba kipofu ameona, wakawatafuta wazazi wa huyu kipofu, wakawauliza eti huyu ndiye mtoto wenu yule ambaye mlisema amezaliwa akiwa kipofu? Wakamwambia ndiyo mtoto wetu huyu. Wakamuuliza tena, alipataje kuona? Amewezaje kuona? Wale jamaa wazazi wakamwambia, sikilizeni bwana, sisi tunachojua ni mtoto wetu na tunajua anafanya nini sasa hivi, anaona. Alipataje kuona? Huyo ni mtu mzima, nendeni mkamuulize alionaje. Unajua kwa nini walijibu hivyo? Walijibu hivyo kwa sababu Mafarisayo na Wayahudi walikubaliana ya kwamba mtu yoyote atakayemkiri Yesu watamtenga na nyumba ya ibada, sinagogi. Na unajua ndivyo ilivyo hata katika kizazi hiki. Ukiona mtu anazuia mtu kusikiliza neno la Mungu, anazuia mtu kufuata kile alichokielewa, alichokiamini, ni kafarisayo kadogo. Kafarisayo kadogo. Sasa wakarudi kwa yule jamaa, wakamwambia hebu mpe Mungu utukufu, ulipataje kuona? Akawaambia, jamani, nimeshawaambia kwamba mimi nimeona kwa sababu ya nani? Ya Yesu. Wakasema hebu soma lile fungu.
Yohana 9:24-25. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
Mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia mpe Mungu utukufu,
wakamwambia, mpe Mungu utukufu, sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
sisi tunajua huyu Yesu tu ni mwenye dhambi, twende.
Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui,
Yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sijui.
najua neno moja, kwa mimi nalikuwa kipofu
Ninajua neno moja tu, kwamba mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
na sasa naona.
Bwana asifiwe. Kwamba yeye ni mwenye dhambi, mimi sifanyi nini? Sijui. Kwamba yeye sijui ni mtu gani, mimi sijui. Ninachojua mimi nalikuwa kipofu na sasa naona. Jamani, naona. Hilo ndio najua.
34 anasema, wakamjibu akamwambia, ama wewe umezaliwa katika dhambi tupu,
34. Aha. Wewe umezaliwa katika dhambi tupu wewe, alafu unajifanya unatufundisha sisi.
nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje.
Wakamtoa nje.
Na Yesu akasikia kwamba amemtoa nje.
Yaani sikiliza sasa, baada ya huyu jamaa kuwajibu ukweli, wakasema huyu mtu mwenyewe amezaliwa tu kwenye dhambi huyu, alafu anatufundisha sisi. Anatufundisha sisi kweli? Anatufundisha sisi huyu kweli? Sisi ndio tunajuaga dini bwana, tulishasema Yesu sio Mungu, sio anatufundisha sisi huyu. Huyu anatufundisha sisi huyu. Wakamtoa nje ya nini? Sinagogi.
Wakamfukuza. Sasa Yesu alipoona amefukuzwa akafanyaje? Twende.
Yesu akasikia kwamba amemtoa nje.
Yesu akasikia ya kwamba wamemtoa nje.
Naye alipomuona alisema,
Naye alipomwona alisema,
wewe wamwamini mwana wa Mungu?
Wewe, yani Yesu sasa anamuuliza huyu kipofu ambaye ameona, wewe unamwamini mwana wa Mungu?
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Naye akajibu akasema, Yuko wapi huyo mwana wa Mungu ili nipate kumwamini?
Yesu akamwambia, umemuona, naye anayesema nawe ndiye.
Yesu akamwambia, umemwona, Naye anayesema nawe ndiye.
Akasema, naamini Bwana.
Akasema, naamini Bwana.
Akamsujudia.
Akamsujudia. Haleluya, haleluya. Bwana, yuko wapi huyo mwana wa Mungu ili nipate kufanya nini? Kumwamini. Yesu anamwambia, wewe kipofu, sikiliza. Yeye anayesema nawe ndiye. Unamtafuta mwingine, ndiye mimi. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anajitambulisha yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Swali, kwani huyu Yesu alikuwepo tangu lini? Si alizaliwa tu miaka 2000 iliyopita hapo? Leo anajiita na yeye ni mwana wa Mungu. Alikuwepo tangu lini Yesu? Je, alikuwepo kabla ya kuzaliwa na Mariamu? Huyu Yesu alikuwepo tangu lini? Kitabu cha Yohana sura ya 8. Tumsikilize Yesu mwenyewe atuambie, wewe Yesu ulikuwepo tangu lini? Twende Yohana 8.
Naam, kuanzia 48.
Twende. Ndio.
Wayahudi wakajibu wakamwambia,
Wayahudi wakajibu wakamwambia,
je, sisi hatukusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
sisi hatukusema vyema kwamba wewe Yesu ni Msamaria tena una pepo? Twende.
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu,
Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi ninamheshimu Baba yangu, lakini ninyi mnanivunjia heshima yangu.
na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Wala mimi siutafuti utukufu wangu,
Tena mimi Yesu siutafuti utukufu wangu,
yuko mwenye kuutafuta na kuhukumu.
yuko mwenye kuutafuta na kuhukumu.
Amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Basi Wayahudi wakamwambia, yaani kwa maelezo yako Yesu uliyotoa tunajua kabisa wewe una pepo. Ehe.
Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, nawe wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele.
Ibrahimu amekufa, manabii wamekufa, alafu wewe Yesu unasema mtu akishika neno lako hataonja mauti hata milele. Twende.
Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu
Ina maana wewe Yesu ni mkuu kuliko Ibrahimu wewe ambaye amekufa
ambaye amekufa, nao manabii wamekufa,
na manabii wengine wote wamekufa.
wajifanya unani?
Wewe Yesu unajifanya kwamba wewe ni nani?
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu,
Anayenitukuza ni Baba yangu
ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu,
ambaye ninyi munasema ni Mungu wenu.
wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Ninyi hamkumjua, lakini mimi Yesu ninamjua.
Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi,
Nikisema simjui nitakuwa muongo kama ninyi. Twende.
lakini namjua na neno lake nalishika.
Lakini mimi namjua. Twende. Twende.
Ibrahimu baba yenu, naam,
Sasa zingatia sentensi. Ibrahimu baba yenu
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu,
alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi.
naye akaiona akafurahi. Basi
Sikiliza, subiri, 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 usiende kama gari iliyokosa breki.
naam,
Funga breki kidogo.
au kama bodaboda inayoshuka kwenye mlima. Naam,
Subiri kidogo. Subiri kidogo. Weka kituo.
nimeweka.
Weka end brake.
Naam.
Weka, tulia kidogo. Anasema wakati anaongea na Wayahudi, baada ya Yesu kujieleza, Wayahudi wanasema, wewe Yesu, wewe unajifanya ni mkuu kuliko manabii wote, hata baba yetu Ibrahimu, kwamba yaani wewe ni mkuu kuliko yeye. Alafu Yesu anawaambia, unajua baba yenu Ibrahimu alitamani kuiona siku yangu, alafu akaiona, alafu akafanya nini? Akashangilia. Wewe Yesu umezaliwa tunakuona, Alafu unasema Ibrahim aliona siku yako akafanya nini? Akashangilia. Baadaye nitakwambia alimaanisha nini. Soma kidogo.
57 Yohana 8 naendelea.
Ehe.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50,
Wayahudi wakamwambia, wewe Yesu, tangu umezaliwa mpaka wakati huu tuko hapa haujafikisha miaka 50. Twende.
nawe umemwona Ibrahimu?
Sasa wewe ulimwona Ibrahimu wewe Yesu?
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia, amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asijakuwako,
yeye Ibrahim asija kuwapo, mimi niko.
mimi niko.
Yeye Ibrahim asija kuwapo, mimi niko. Aha, twende.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie.
Basi wakaokota mawe ili wamtupie. Sasa nisikilize ikusaidie. Yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Alafu Israeli, Wayahudi wanaokota mawe wampige. Kwa nini? Nitakwambia muda si mrefu. Vitu viwili. Moja, aliiona siku yangu Ibrahim akashangilia. Mbili, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Hili likawafanya Waisraeli watake kumpiga nini? Mawe. Swali la kwanza, lini Ibrahim aliiona siku ya Yesu? Lini? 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 Lini aliiona? Unakumbuka jana niliongelea Mwanzo 22 hapa. Wale waliokuwepo jana nilizungumzia Mwanzo 22 hapa. Wakati Ibrahim ameambiwa akamtoe Isaka juu ya mlima Moria. Alafu wakati anataka kumchinja, sauti ikaita kutoka mbinguni ya kwamba Ibrahim asimzuru nani? Isaka. Alafu Ibrahim alipogeuka akaona kondoo dume. Kondoo dume. Pembe zake zilikuwa zimenasa kwenye kichaka. Na jana nilikuonyesha kwamba huyu kondoo aliwakilisha mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya nani? Ya ulimwengu. Kwa hivyo kondoo yule alikuwa anamwakilisha Yesu. Kwa nini pembe zilinasa kwenye kichaka? Zikiwakilisha taji ya miba ambayo Yesu angeivaa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Yeye Ibrahim aliifurahia alipoona siku yangu. Hilo moja. Mbili, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Kama kuna kitu ambacho kiliwakasirisha Waisraeli ni hiyo sentensi. Aliposema yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko, Waisraeli walirudi moja kwa moja kwenye Kutoka sura ya 3. Wakati Musa anachunga kundi la Yethro mkwewe, wakati anachunga, alipogeuka akaona kuna kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Alafu Musa akasema, nitageuka niyaone maono haya makuu. Kwa nini kijiti hiki kinawaka moto lakini hakiteketei? Alafu alipogeuka, baada ya Musa kuwa anaongea na Mungu, Musa akamuuliza Mungu, jina lako ni nani? Mungu akamjibu, nenda uwaambie wana wa Israeli mimi naitwa, waambie mimi niko, mimi niko, mimi niko, ambaye niko nimekutuma.
Naam.
Mimi niko ambaye niko nimekutuma. Narudia tena, mwambie Waisraeli mimi niko ambaye niko nimekutuma. Mimi niko ambaye niko nimekutuma. Na hapa Yesu anawaambia Waisraeli, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Unajua nini kilisababisha wampige mawe? Moja kwa moja wakagundua ya kwamba Yesu anasema yeye ndiye aliyeongea na Musa kwenye sura ya kijiti. Mimi niko ambaye niko nimekutuma. Na hapa anajitambulisha yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko. Sasa si usome hiyo Kutoka, wengine watasema umetunga.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na 14, Biblia inasema, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli
3. Soma. Musa akamwambia Mungu, tazama nikifika kwa wana wa Israeli
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, wataniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini?
nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli,
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
mimi niko amenituma kwenu.
Na ndio maana Yesu anapowafundisha wa Mafarisayo na walimu wa dini wa Kiyahudi, anawaambia yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Mimi ndio yule niliyesema na Musa. Mimi niko. Mimi niko. Kwa hivyo Yesu sio wa juzi au yeye niko ambaye niko, alikuwapo tangu mwanzo. Wakolosai 1, msomaji tuende haraka tumalize.
Wakolosai 1 fungu la 15 hadi 20.
Anasemaje?
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa kuwa katika yeye
Sasa sikiliza, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi,
vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote vinashikana katika yeye.
na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu,
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae,
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae,
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote
na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake.
na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu yake.
Inatosha, inatosha.
Naam.
Kwa hivyo alikuwapo kabla ya kuumbwa kwa nini? Kwa ulimwengu. Akaja tu hapa duniani akazaliwa kama mwanadamu, akashiriki hali ya ubinadamu. Ndiyo maana ukisoma Wafilipi 2 mstari wa 5 inasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Yeye alijifanya kuwa na mwili wa kibinadamu, akaonekana na umbo la kibinadamu, alijifanya, lakini kamwe yeye sio mwanadamu wa kawaida. Sasa ninapoenda kumaliza, swali la msingi ni hili: je, ninaweza kuokolewa nje ya Yesu? Matendo ya Mitume 4, msomaji,
Naam.
mstari wa 9 mpaka wa 12.
Anasema kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema
Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema
alilofanyiwa yule mtu dhaifu,
alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa,
jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli
jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi Sulubisha.
ambaye ninyi mlimsulubisha Na Mungu akamfufua katika wafu.
Ndiyo, twende.
Kwa jina hilo, mtu huyu anasimama,
Kwa jina hilo mtu huyu anasimama Ali mzima mbele yenu.
ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi,
Yeye ndiye lile jiwe lililodharauliwa na wafundi wajenzi, fundi waashi. Twende.
nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
Nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
12 anasema, Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Anasemaje? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Bwana asifiwe. Yeye ndiye jiwe walilolikataa waashi, walilolikataa wajenzi wa misingi ya kidini. Yeye ndiye jiwe walilolikataa mitume. Yeye ndiye jiwe walilolikataa maaskofu. Yeye ndiye jiwe walilolikataa wahubiri. Yeye ndiye jiwe walilolikataa wanadamu, lakini limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote. Hakuna wokovu kwa Karosi, hakuna wokovu kwa Buza, hakuna wokovu kwa Confucius, hakuna wokovu kwa Petro, hakuna wokovu kwa askofu, hakuna wokovu kwa shehe, hakuna wokovu kwa mhubiri. Wokovu upo katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Ndume zingine zote, hii niseme tu, manabii wengine wote unaosikia, ndio maana hapo tumesoma Ibrahim kafa, Musa alikufa japo alifufuliwa baadaye, lakini pia ukisoma wakina Yohana walikufa, ukisoma wakina Petro walikufa, ukisoma hata wakina Maria walikufa, ukisoma sijui wakina Buza walikufa, ukisoma sijui wakina Muhammad walikufa. Wote walikufa, wako kaburini, lakini ni mwanaume mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Yeye alikufa akashinda kaburi, yuko hai milele na milele. Yuko hai. Yuko hai. Hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa kupitia Yesu Kristo.